Umemaliza?
Nimeka kituo. Unataka kuondoka? Umeshiba?
Anavyofanya sio sawa, hajali tena kuhusu mimi, ananifanya mambo.
Samahani sana ndugu, bila shaka hapa maeneo ni mwenyeji kidogo.
Ya kabisa mwana.
Unajua nimezunguka sana nikitafuta sehemu ambapo kidogo wanajihusisha na mambo ya kupiga picha, lakini sijapata mafanikio yoyote yale. Unaweza ukanielekeza labda kwa kuwa ni mwenyeji maeneo haya?
Unaulizia sehemu za kupiga picha, picha za aina gani?
Unajua namhangaikia mtoto wangu mpendwa sana, ana happy birthday, ni siku yake ya kuzaliwa.
Oh, siku ya kuzaliwa. Basi kama mkubwa umefika. Mimi mwenyewe nadili na hiyo kazi, sababu nadili na picha za mbalimbali, ikiwemo za birthday, ikiwemo za maharusi, ikiwemo za graduate, ikiwemo za misiba, yani events mbalimbali. Nikisema hivyo si unanielewa ndugu zangu? Haya, ofisi ni ile pale ndugu yangu.
Kumbe nilikuwa nimefika.
Umefika mwanangu.
Basi twende zetu.
Twende. Aya, nitaka kusahau, kwa mawasiliano zaidi piga namba 0766113676. Tunapatikanika Tabata Barakuda. Karibuni sana.
Jua likizama kiza kinatanda, nuru imetoweka, nahitaji mwanga. Nilobeba yananishinda, siwezi piga hatua. Ah, taswira, taswira ya ukweli, kufanya uongo.
Nakusikiliza.
Kwanza nicheke sijui hivi. Kwa unavyojiangalia wewe kuanzia juu mpaka chini, unaweza ukawa na Kenshan?
Yaani hapo unajua unamuongelea mume wangu. Na pia ninayo wazi. Mimi ni mke wake. Tena kuwa na adabu.
Ni mwanamke. Unaweza ukawa mwanamke lakini usio na vile vigezo vya kuwa mwanamke ambavyo vinaweza vikamvutia mwanaume. Mwanaume akakupa mapenzi. Hivi yani kwa jinsi ninavyokuangalia, yani sikuelewi. Yani Kenshan alichobabaika kwako haswa ni kitu gani? Unajua sioni eh? Hivi kwanza umesoma wewe?
Nilobeba, nilobeba.
Umemaliza?
Nimeka kituo. Unataka kuondoka? Umeshiba? Au nikuongeze dozi? Eh? Umetosheka? Maana mimi mwenzio kashanifanyia vitu vingi sana. Yaani mpaka muda mwingine naambia, baby punguza. Yaani kwa jinsi anavyonitendea ni yaani sio hata nikuelezee yani. Niacheni tu jamani mapenzi haya.
Okay, sawa. Nimekusikiliza na pia nimekutambua mke mwenza. Nashukuru. Mimi naenda.
Yeah. Oh, oh.
Yamekuchoma.
Jua likizama kiza kinatanda, nuru imetoweka, nahitaji mwanga. Nilobeba yananishinda, siwezi piga hatua. Ah, taswira, taswira ya ukweli, kufanya uongo sio. Ukaibeba hila na ile miluzi kaliponza lako sikio. Tabasamu, tabasamu la kwenye sura, kivuli cha huzuni moyoni, ile gharamu gharamu we unakula hata haya huoni. Ulidanganyika na kivuli, angali dunia inazunguka.
Unajua nini baby?
Ndio bibi wangu.
Nilikuwa nimekumiss sana.
Kweli.
Si unajua kitu na kitambo nini, kwa hiyo nikasema ni leo iwe isiwe ni lazima nionane na mpenzi wangu. Sinajua mimi bila wewe siwezi, sitoboi, si chochote si lolote. Ni wewe kwangu ndo kila kitu.
Kweli.
Kweli baby.
Basi nimefurahi kusikia hivyo. Unajua hata mimi nimekumisi sana kipenzi changu. Maana ni muda mrefu hatujaonana. Toka kipindi kile ulivyoniambia umesafiri. Mimi kazi yangu ilikuwa ndio kutumia mahitaji yako. Mimi siwezi kukuacha hivi uteseke. Uchakae kwa nini kama uko na mimi? Kwani uchakae kati uko na mimi?
Hapo tu ndo nakokupendea mpenzi.
Na mimi nipo kwa ajili ya kukufurahisha kipenzi. Hata usio na wasiwasi. Vipi?
Sasa baby, mimi mwenzio niko na shida.
Ndio.
Unajua pale ninapokaa kodi inakaribia kuisha, kwa hiyo nikasema leo ngoja nije kwa mpenzi wangu nini aniwezeshe kuhusu masuala ya kodi.
Kwani ni mwezi wa ngapi?
Miezi 6 tayari.
Ah, kumbe.
Ni mara ushasahau uliona.
Hamna. Basi hilo ondoa shaka. Hilo lipo juu ya uwezo wangu mimi.
Ndio hapo ninapokupendea mpenzi wangu. Penda sana.
Bibi wangu. Unajua unaniweza eh? Yaani unaniweza sana. Yaani leo umechangamka.
Yaani sana. Sinajua mimi nikiwa na wewe naanzaje kwanza kupoa.
Kweli?
Siwezi kupoa.
Basi nafurahi sana.
Yaani kwangu umekuwa ni wa pekee, wa thamani, yani sijaona mfano.
Sawa, usijali. Basi kwa kuwa umeshafika hapa. Na ni muda mrefu sijakutana na wewe. Si unajua tena. Nimekuwa mzito.
Ah, jamani, usijali kama utakuwa mwepesi.
Tuwe tukapunguza kidogo basi.
Usijali, maisha hiyo.
Kweli?
Maisha.
Ni bebe nami nikuonyeshe penzi na kukupa ili usiende. Ni bebe nami nikuonyeshe penzi na kukupa ili usiende. Ah.
Rudi saa ngapi?
Nimerudi sio muda mrefu, lakini cha ajabu nimeingia ndani sijakukuta. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda hapo saluni mara moja.
Anyway, mbona unaonekana kama vile hauko sawa? Kuna tatizo?
Niko sawa mpenzi wangu.
Hapana, usinidanganye. Maana mimi nakujua. Ukiwa hauko sawa na uko sawa. Unaweza ukaniambia tatizo gani linakusumbua?
Date ni nani?
Baby, mimi mara nyingi sinishakwambia kuhusu Dati nimeshaachana naye. Na mpaka nikaamua kukuoa wewe kwa sababu tayari nishaachana naye. Kwa nini lakini unamuulizia tena leo? Alafu na muda mrefu mimi sija kuonana. Sijawahi kufikiria kusema kwamba nirudie naye wala kumfikiria kwenye akili yangu.
Au nidanganyi?
Hapana. Nachokuambia ni kitu kweli.
Mume wangu, nimekutana na Date. Amenifedhesha sana barabarani. Kanitukana sana yani. Kaniambia mimi ni mwanamke gani? Mimi ni mwanamke wa kuwekwa ndani. Mimi si takataka tu mmoja. Kweli bebi wangu kweli. Unaweza ukaniambia kweli wewe umeachana naye huyo? Unaweza ukaniambia nini mimi nikakuelewa kwa Date?
Baby, naomba achana naye alafu kingine. Mpaka nimeamua kukuoa wewe kwa sababu tayari unakidhi vigezo vyote. Wewe ndio mwanamke sahihi kwangu. Mwanamke unaelewa hisia yangu. Na ndio maana nikaamua kumwacha yule kwa sababu hakunijali wala kunisikiliza.
Baby, nakupenda sana. Naomba unielewe.
Baby, baby, baby. Mimi nakuamini sana. Na pia nakuheshimu mume wangu. Najua wewe ndio mume wangu, wa ndoto yangu. Sina mtu mwingine mpenzi wangu. Sina mwanaume mwingine. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Sitaji kukuacha.
Na kusamehe. Hakuna aliyekamilika, hakuna, hakuna, hakuna anayependa kudhalilika, hakuna.
Umesikia bwana? Kama nilivyokuambia mwanangu, wewe mtoto wa kiume lazima uchakalike. Huu mji ukiwa lele mama utayumba.
Ndio baba. Kabisa baba.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Dadako sio na shida gani sasa hizi? Halo? Shida gani tena mama? Eh? Mumeo kafanya nini sasa? Kwa hiyo wewe uko nyumbani kwangu au nije nyumbani kwenu? Unakuja nyumbani? Kwa hiyo unakuja na mumeo ama unakuja peke yako? Sawa. Basi niko na kaka yako, kuna mahala nilimleta. Kwa hiyo namwacha hapa mara moja, baada ya nusu saa mimi nitakuwa nyumbani. Nitakusubiri hapo. Sawa, umenielewa? Haya, asante. Umeona baba? Haya ndo matatizo haya.
Bwana, haya matatizo yake ya zamani baba.
Mimi naelewa mwanangu.